Karibu tena wapenzi watazamaji, niendelee kuwamegea na kuwapakulia, niwapakulie yale ambayo yameweza kujiri katika taifa letu la Kenya. Kile ambacho tunakuomba ni support yako ya kuweza kupiga subscription, kushare contents zetu kuelekea kwa at least group 1 2 3, ili tuendelee kukaa familia kubwa. Karibu tusonge mbele. Utawala wa Rais William Ruto umeweza kusomewa kwenye mitandao ya kijamii vikali sana baada ya kuendelea kumlaumu Uhuru Kenyatta kwa yale magumu ambayo wanapitia kwa serikali yao. Just imagine, tangia President Ruto alipoweza kuchukua uongozi 2022 amekuwa akimlaumu Uhuru Kenyatta mpaka sasa hivi 2024 August, almost we are heading to September, bado wanaendelea kusema Uhuru Kenyatta hili, Uhuru Kenyatta lile. Kipindi ambapo William Ruto hakukuwa amesalimiana na Raila Odinga, alikuwa anasema kwamba Raila Odinga ndiye aliweza kuingia ndani ya serikali ya Jubilee, wakakula pesa na Uhuru Kenyatta, wakasambaratisha the big four agendas. Sasa hivi kwenye lawama ambayo wanaekea Raila Odinga, yani wanaekea Uhuru Kenyatta, Raila Odinga hawekwi ndani. Anyway, wameweza kusomewa vikali sana kwenye mitandao ya kijamii uongozi wa Bwana Ruto. Unajua William Ruto ni kama ni mke ama mume ambaye wameweza kuachana na mpenzi wake. Huyu mwanamume ama mwanamke mwenye wameweza kuachana na mpenzi wake hataki kukubali kwamba wameachana, asonge mbele kimaisha. Hapa nje mpaka kufika mahala ambapo tumefika, kuachwa ni kwingi. Kipindi ambapo maybe mmekosana mpenzi wako, maybe mmeona kwamba hamtaweza kuelewana, mnaachana, maisha yanasonga mbele, alafu maybe ukiamua kuleta mwingine unaleta. William Ruto ni kama ni mwanamke ama mwanaume mwenye waliweza kukosana mpenzi wake na hataki kukubali kwamba walikosana, asonge mbele kimaisha. William Ruto currently is the father, we can call the husband of Kenya. But hataki kukubali kwamba waliweza kukosana na Uhuru Kenyatta, aweze kuleta taifa la Kenya pamoja ili alisongeze mbele kimaendeleo. Kitu kidogo kikitendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, anamlaumu Uhuru Kenyatta. Like now, the Gen Zs led by Morara Kebaso waliweza kumuexpose William Ruto kwamba ana launch fake projects, ghost projects. Anaenda anazindua project leo 2025, tena anazindua hiyo project without kufanyia chochote. Like now, Morara Kebaso aliweza kuexpose kwamba William Ruto kipindi ambapo alikuwa deputy president ali launch project haikufanyiwa kazi. Kipindi ambapo alikuwa ako mamlakani 2023 aka launch the same project. 2024 ame launch the same project. Now Kenyans started questioning, why is William Ruto launching ghost projects bila ya kuona matunda, kama hizo barabara zinafanyiwa kazi, kama hizo shule zinajengwa, kama yale madarasa yanajengwa. Do you know what? William Ruto nao ameweza kujitokeza kumlaumu Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye aliweza kufanya anapitia matatizo ambayo anapitia sasa hivi ya kuweza kulaunch ghost project. How is Uhuru Kenyatta related to Ruto's ghost project? William Ruto kama ameweza kushindwa na uongozi, ni heri aweze kuresign aende nyumbani.
Like now, ladies and gentlemen, kuna huyu mwenyekiti wa maswala na finance, maswala na pesa na mipangilio ya serikali mwenye anaitwa Kuria Kimani. Mr. Kuria Kimani Francis ni mbunge wa Molo constituency. Alipokuwa kwenye kituo cha Inooro TV mnamo siku ya Jumatatu, aliweza kumlaumu Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye aliweza kufanya wanapitia mateso ambayo wanapitia sasa hivi kama serikali ya Bwana William Ruto. Ndio maana nimeweza kukuambia kwamba William Ruto ni kama mwanamke ama mwanaume mwenye waliweza kutengana na mchumba wake, hataki kukubali kwamba waliweza kuachana, asonge mbele. Anataka tu kuzingatia kwamba oh, nini nini nini, ufala tupu. Kuria Kimani aliweza kusema hivi jinsi ambavyo unaona hapo. A lot of money borrowed under Uhuru regime did not prioritize relevant projects. That is why going forward we are trying to push for all loans to be channeled towards specific projects so that it is also easy to audit. Most of the money borrowed at the tail end of Uhuru's regime was acquired at a time when there was a lot of pressure to launch projects. Alafu akamalizia kusema hivi, we are in a hole. We need to get out priorities right. Kuria asserted. Most of the loans did not prioritize projects that were relevant. So, kulingana na Kuria Kimani anasema hivi, Uhuru Kenyatta aliweza kukopa madeni mengi, na madeni ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kukopa hakuweza kuunda chochote. Did not prioritize relevant project. Eti kwamba hakuweza kuunda chochote cha muhimu. Eti kuanzia sasa hivi tutaweza kukopa madeni na tuweze kusema kwamba madeni haya tunafanyia kitu fulani. Akasema kwamba sasa hivi eti Kenya iko kwenye shimo kwa sababu Uhuru Kenyatta aliweza kukopa madeni mengi. Ladies and gentlemen, mpaka kipindi kipi utawala wa Bwana Ruto utakuwa unasema kwamba tuko ndani ya shimo? Na hizo shimo ambazo utawala wa Bwana Ruto wanasema kwamba tuko ndani, tunaona wanaendelea kuajiri ghost workers. Tunaona pesa zinaendelea kuibwa kutoka kwa hii serikali. Wanataka kutuambia kwamba ushuru wote ambao wanakusanya kutoka kwa wananchi wanalipa madeni ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kukopa. Wanataka kutuambia kwamba madeni yote ambayo wanaomba kutoka rubaa za kimataifa wanatumia yale madeni kuweza kulipa madeni ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kukopa. For how long are we going to dwell on Uhuru Kenyatta's regime? So kwa hii miaka 5 yote tutakuwa tunalaumu Uhuru Kenyatta bila kufanya kazi yoyote? William Ruto amekuwa akikopa madeni mengi kutoka International Monetary Fund, and that's why uliweza kuona Gen Z wakiandamana. William Ruto ameweza kuwawekea wananchi ushuru mwingi, and that's why uliweza kuona Gen Z wakiandamana. What relevant project has William Ruto done yenye anatuambia kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kukopa madeni mengi without relevant project? William Ruto ameweza kuongeza ushuru, ameweza kuleta ushuru wa kujenga nyumba za bei nafuu. Hizo nyumba za bei nafuu, affordable houses, are they the priorities? Ni akina nani wanajengewa zile nyumba? Kipindi ambapo watakuwa wamejenga zile nyumba, kipindi ambapo watakuwa wameuzia Mkenya zile nyumba, ni nani ambaye atakuja kupokea zile pesa?
Zile pesa zitaenda kwa mifuko ya nani? Are those priorities? Some questions unajua tunapaswa kuweza kujiuliza. Wataendelea kumlaumu Uhuru Kenyatta mpaka lini? Of course maybe Uhuru Kenyatta aliweza kufanya kosa, but hilo kosa wangetumia mwaka moja kuweza kufagia maybe yale makosa ambayo William Ruto anaona Uhuru Kenyatta aliweza kufanya, sio kuendelea kumlaumu Uhuru Kenyatta now and then, now and then, ili kuweza kujiundia jina kisiasa. Yeah. Vitu zingine tunafaa kuambiana ukweli. William Ruto ni kama ni mwanamke ama mwanamume mwenye ameweza kuachana na mpenzi wake, hataki kukubali kwamba ameweza kuachwa, asonge mbele. Sasa hivi William Ruto aliweza kupatikana akifungua ghost projects. Anasema eti kwamba mtu ambaye aliweza kufanya anafungua zile ghost project ni Uhuru Kenyatta. How is Uhuru Kenyatta related to William Ruto's ghost project? Does it mean that Uhuru Kenyatta is the one who was giving President Ruto fake promises? Sasa hivi imeweza kusalia penye William Ruto atatuambia kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kusababisha mpaka alikuwa anawapea wananchi fake promises. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kufanya mpaka gharama ya maisha ikapanda, mpaka taxes zikapanda. That's why nawaambia hivi, William Ruto is not ready to work for Kenyans. William Ruto is ready to loot Kenyans' money. William Ruto is ready to make his own money. Please, kama wewe ni Mkenya na hujaweza kukata ID, kata ID tuweze kujiandikisha kama wapiga kura ili 2027 tutoe hii serikali ambayo ni ya lawama kila saa kila saa kwenda nyumbani, tulete wale ambao wako tayari kutufanyia kazi. Uhuru Kenyatta also inherited some loans from Kibaki's regime, but there is no single day we had Uhuru Kenyatta blaming Kibaki for borrowing. William Ruto is overborrowing, but now he is blaming mtu mwenye anaitwa Uhuru Kenyatta. For what reason? Kuna haja gani William Ruto aendelee kutangatanga kote nchini afungue miradi ambayo hawezi akafanya? Badala ya kukaa State House basi afanye ile miradi ambayo miwili mitatu ambayo ameweza kufungua kwanza, ikiisha ndiposa tuweze kufanya nini? Tufungue mingine. Polepole ndio mwendo, haraka haraka haina baraka. Unakimbia ukiguza hapa na pale hapa na pale, ukigundulika unaanza kulaumu Uhuru Kenyatta. Asifu yale madeni ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa nakopa, William Ruto hakukuwa ndani. Does it mean that maybe 2027 ama 2032 uongozi mpya ukiingia mamlakani utakuwa unalaumu William Ruto? Tuendelee kulaumiana bila ya kufanya kazi? What is your take? Sema nasi, ni kitu gani ambacho tunapaswa kukifanya tumalize huu uchafu wote ambao tunaendelea kuwekewa hapa, Uhuru hii, Uhuru lile, Uhuru lile, kwani hawawezi wakasonga mbele? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.